Mama mbona pala babu
Unaanzisha mwanangu, utalimaliza.
Hem poa. Poa, hem kausheni.
Utalimaliza mwanangu.
Kausheni mwanangu. Poa. Hem kausha, kausha.
Tekeze basi.
Tekeza mwanangu.
Wewe kama mbabe unge na mimi.
Tekeze.
Oh, ongeni sawa. Kwanza shida nini?
Huyo mwamba mwanangu si ananichukulia mimi mnyonge sana. Amenibia juzi kati vitu vyangu naingia hapa tauni, kanipora tena leo na demu wangu. Analeta mambo ya kijuaji sana huyo mwamba.
Kuna kuhusu mademu. Mademu tu.
Huyo mwamba mbona anichukulia ananiweza sana.
Sikizeni niwaambie. Sikizeni. Sikizeni wanangu sana. Hizi track mnazocheza mwanangu ni mbovu sana. Hii hapa time ya kubonga na maisha. Eh? Yaani mnakutana road afu mnaziona kishamba kisa demu.
Sasa huyu mwanangu si ana uhusiano manzi wa kishamba bwana.
Sikiliza mwanangu sawa. Sikizeni wana.
Akuja kujiota kujikuta muuni sasa hivi bwana.
Sikizeni. Sikilize babu, nisikilize.
Anajua wauni huyo mwamba.
Najua mwanangu babu, sikilize sawa. Iko hivi sawa. Hem, naomba mvunge aishe, afu mwanze maisha mengine au sio? Bonga na maisha, bonga na fedha.
Taanza ila huyu mwamba lazima nimrekebishe. Mimi nitampasua huyu mwamba mwanangu.
Wasikia babu sawa?
Oa mwanangu unanimanya Oa.
Ananichukulia simple sana yani.
Oh, sikilize, nimeshaisha mwanangu.
Mwanangu mimi hata bisu la roho nakutia mwanangu.
Oh, bisu gani mwanangu, acha ushamba mselangu.
Sio anachukulia mimi mzembe sana eti mwanangu.
Wewe mbona mwanaume vunga basi. Eh? Nakuwa kama vile mtoto wa kike babu. Ameshaisha kibabe tu, kilo safi.
Oa sikia, oa sikia.
Oa.
Yaani haishi mpaka aishe hii mwanangu.
Huyu mwanetu kaja hapa town ile kishamba nikam. Oa. We nandi tu.
Basi fresh mwanangu. Oa. Oa. Babu yameisha mwanangu, au sio? Vunga basi.
Sema fresh.
Baridi imekubali. Oa.
Yaani mwanangu wewe.
Oa mwanangu, yameisha mzee, vunga.
Yameisha kwa sasa hivi ila bado yani mpaka iishe mwanangu.
Bonga na maisha.
Kwa mimi mwanangu mimi nitakutafuta popote pale.
Bonga na nini? Bonga na maisha mwanangu.
Maliza.
Fresh basi kichaa.
Yaani mwamba mimi nitakutafuta wewe.
Shamba.
Sikia mwanangu sawa?
Yaani wewe mtishi kwa chochote.
Sikilize basi, sikilize mwanangu.
Wewe mchumba tu mwanangu.
We bonga na maisha mselangu, usibonge na mademu.
Huyu nandi tu.
Nandi wapi? Achana naye mwanangu. Oa, pita basi hivi sebenza.
Wewe mwanangu.
Ola.
Jana wakati nazunguka zunguka kwenye mitikasi yangu, si nikamwona Kefu. Alikuwa na mshikaji fulani hivi muuni muuni tu. Nikawafuata mwanangu. Sogea pale, ongea na Kefu, hauwezi amini. Ananikana kabisa mbele ya yule mshikaji kwamba anitaki kabisa.
Unajua chawi, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Au vipi? Siwezi kukataa, ndiyo Kefu nampenda. Na moyo unataka kile ambacho inataka. Lakini hebu naomba uweke akilini hii kitu. Kuwa Kefu sio fungu lako wewe. Alafu kwenye maisha yako usije ukampa nafasi mwanamke ambaye sio ndugu yako, sio mama yako, sio dada yako. Eti kwa sababu unampenda ukampa nafasi kubwa hata wale kwenye maisha yako. Mbona anakuonyeshea dharau kama anakupenda? Kama angekuwa ni mwanaume alafu wewe ni mwanamke, tungesema Kefu alikutamani. Alitaka kukutumia kisha akuache.
Ah, Jessica. Mambo?
Poa.
Shwari.
Poa tu.
Ah, nakuona umependeza rafiki yangu.
Kawaida tu.
Nipe siri ya urembo wako basi.
Urembo gani ndugu yangu hera?
Ah. Ah. Sema umependeza sana yani.
Asante.
Umependeza sana Jessica, sana. Eh? Umekuwa mrembo. Ah, jamani. Da.
Alafu unajua nimekuja hivi karibuni. Hivi mjomba wako Fongo ni mganga?
Si umeelewa vizuri? Kwa mimi ninachokushauri sasa, achana na Keflin.
Unachokizungumza unakisikia kabisa?
Nakisikia na nakiona ni kitu cha maana, na ndio maana nikakwambia. Mimi nakushauri kwa mara ya mwisho, na ukishindwa kunielewa basi utapambana na hali yako. Achana na Kefrin. Haya, tuseme basi moyo wako ndo uko hapo kwa Kefu, haujaona msichana yoyote anayefanana na Kefu au kumzidi kuwa single. Baki single tu, mbona mimi fresh tu, mambo na mimi na wanawake mbona mbalimbali, afu fresh tu. Au nahisi kwamba mimi sio gentleman? Ngoja nikupe kastori kafupi kidogo.
Anko nani?
Kwani una wajomba ngapi wewe?
Si mjomba wangu Fongo yule.
Kwa mwingine nani sasa?
Hebu acha masiara basi Jessica. We tangia lini Fongo akawa mganga?
Ndio nakwambiaje? Ndio nakwambia mimi nimekuja huku namkuta mganga. Kama uamini kule kwenye nyumba za babake kamuone.
Ah! Okay, nitaenda kumcheki. Sema nini? Wewe nipatie namba zako, alafu then nitakucheki.
Haya poa.
Ipo hewani eh?
Unajua mimi nimewahi kumpenda msichana na siwezi kukataa, mpaka leo nampenda, lakini yeye hakuwahi kunisaliti, hakuwahi kunitamkia maneno machafu, na mpaka leo nina mahusiano naye, lakini kwa hisia. Hayupo duniani sasa, lakini ni msichana ambaye nilimpenda sana. Kuna siku nilikwambia kwamba nitakwambia nini kinachofanya mimi na Maza tunagombana kila siku, na leo nikwambie tu, ipo siku nitakwambia. Achana na Kefrin.
Loveness, kwa nini mnagombana? We Biti, kwa nini unagombana na Loveness? Sio kama mdogo wako na wewe si ni kama dadako. Kwa nini mnagombana? We Loveness, mnabidi muombane msamaha. Haya, piga magoti chini.
Beatrice, naomba unisamehe.
Mama, watu wenyewe ndo hawa hapa, sijui mwingine yuko wapi, wako wawili.
Kwa hawa ndio waliokuibia?
Hawa ndo wezi hawa, wameiba vitu vyangu.
Na mwenzake yuko wapi?
Vipi tumekuibia, umeibiwa nini wewe?
Kwani mnakataa? Vitu mmeiba.
Kimbambo kama wewe unaibiwa na nani?
He?
Nini hakuja kuibia?
Kwanza watu wenyewe hamna kazi. Mmeiba vitu vyangu afu sasa hivi mnakataa.
Ah, Foxy. Foxy. Ndio mara moja hapo mama.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Fresh.
Nasikia kwamba hapa mmeshaibiana na mwenzenu.
Tumeibiana?
Eh.
Chawi, nimekuibia?
Sasa mnakataa? Vitu mmechukua halafu tena mnakataa jamani.
Hii. Si tumekuibia?
Vitu vyangu mmeiba na mnakataa. Mama, hawa ndio watu wenyewe walionibia vitu vyangu hawa. Wezi wakubwa hawa.
Mama, sisi nadhani natufahamu, sisi sio wezi na sio tabia yetu. Huyu labda ameibiwa na watu wengine afu ameona atusingizie sisi tumemuibia. Sisi hatujaiba.
Mimi niwasingizie?
Wewe, sisi tumekuibia nini na muda gani tumekuibia?
Tatizo nini unajua? Lile panga limenipa wasiwasi. Leo nimeamua kwamba kwa mmeshamwibia mwenzenu mnakaa pamoja hapa. Naomba mfanyeje? Mbebe vya kwenu muondoke.
Ondokeni, ndio mshaambiwa hivyo muondoke.
Bebeni nguo zenu muondoke.
Anko.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kwema.
Kwema kabisa.
Za siku.
Nzuri, naona umependeza.
Kawaida.
Umewaka.
Ah, mbona kawaida?
Watoto wa mjini wanasema umepoa.
Ah, nimebadilika wapi kawaida anko? Naona umenawiri mzee, umedamshi.
Ah, kawaida yangu.
Nimetoka nyumbani sijaukuta.
Sawa.
Nimekuta hamna mtu pale nyumbani.
Tunaweza tukakaa hapa tukazungumza.
Bila shaka.
Anko.
Naam.
Ah, naona siku hizi unapendeza.
Wapi sasa anko, mambo magumu sana huko chuoni nakwambia ni hatari sana.
Ah, hivi nini hivi?
Oh, wezi anko. Au
Hii ni kwa ajili ya wateja wangu, huwa nawatumia dawa kwa maelezo kwa WhatsApp.
Mama, hapo wamepita wapangaji kibao na muda mrefu tuko hapa. Sasa iweje wale wote ambao wametoka hapa hawajaleta malalamiko kwako kwamba wameibiwa? Iweje huyu aje alete malalamiko eti afu anasema sisi tumemuibia tu? Kwa vitu gani alivyonavyo sisi tumuibie huyu?
Wewe sema vitu yuko peleka au umeibiwa na washikaji wako huko?
Uongo, mmeiba vitu vyangu nyie.
Bi mkubwa anabadilishaga mabwana, labda wamemkwapura.
Naomba mhame muende. Nasema kwamba ondokeni.
Ondokeni jamani, he. Wezi wakubwa nyie. Chefu wezi nyie. Na ndio muondoke.
Bi mkubwa usisikize huko kimbaombao. Afu wewe.
Nini?
Naomba muondoke.
Nini?
Wewe ushanitafuta sana wewe.
Nishakutafuta sana, muondoke.
Mama, sisi tunauza mkaa.
Wewe tangu lini mkaanza kazi za kuchoma mkaa nyie? Kama sio uongo. Nyie sinawajua nyie ni wezi, hamna kazi yoyote. Nikiondoka nikienda kazini nawaacha. Nikirudi nawakuta. Mna kazi gani? Eti ya kuchoma mkaa. Mna kazi gani nyie ya kuchoma mkaa?
Wewe unatembea na sisi.
Ndio.
Afu nimekumbuka kitu. Nilikutana na Jessica. Akaniambia kwamba wewe sasa hivi ni mganga. Wewe na uganga wapi na wapi anko?
Anko, wewe unajua vizuri kwetu uganga ulikuwepo. Babangu mimi alikuwa mganga ambao ni babu yako wewe. Kwa nililisi mimi.
Sidhani kama babu yangu alikukabidhi mikoba yake. Hapo tunadanganyana anko. Wewe utakuwa na foji.
Hapana mjomba wangu, usinizalilishe. Mimi kuna watu wananitegemea na wao wanawatibu haswa kweli kweli.
Vipi?
Kuhusu shangazi yangu Sandra.
Ah, shangazi. Unajua shangazi yako ni story ndefu sana, na nimekaa nayo kwa muda mrefu sana. Sikuwahi kumwambia mtu yoyote, ila kwa sababu wewe mjomba nakuamini, nitakuelezea.
Vilivyomo mle ndani vingine viacheni vyote. Kodi ya nyumba nimeshawasamehe na wadai miezi 4. Naomba mfanyeje? Muondoke.
Ondokeni, mshaambiwa na vitu vyangu ndo mlishachukua hivyo. Kwa hiyo ondokeni. Waone watu wenyewe.
Funika kopo hilo, funika kopo lako mbwa wewe.
Wezi wakubwa nyie na ndo muondoke.
Tafutana tu. Kwa makini.
Takutana tu, muondoke. Chefu. Yaani mama, hawa watu wenyewe ndo walionichukulia vitu vyangu hawa. Hawa unaona mtu mwenyewe kwanza alivyotoka tu ndani katoka na panga. Hawa ndo waliochukua vitu vyangu. Naona hawa ndo wamechukua vitu vyangu na ndo wanakataa. Bora mama tumewafukuza, maana hapana kiukweli. Yaani mama hawa ndo wezi kabisa. Unaona suruali zenyewe walizovaa. Unaona suruali zenyewe walizovaa. Yaani hao watu wenyewe hawana kazi yoyote. Mimi nikienda kazini nawaacha hapa hapa, nikirudi nawakuta. Kwa vitu vyangu mimi hawa ndo najua wamevichukua, lakini wanakataa. Na ndio maana mama mimi nikakwambia nikakufuata, waje tu wafanyeje waondoke.
Maraya tu.
Ovyo.
Kwanza bi mkubwa huyo ashaachika na mewe huyu. Huyu ni mkubwa wewe, tulia hapo.
Unakuhusu. Muondoke, muondoke na ndio muondoke. Jifanye hapa kuchelewa chelewa, muende huko.
Kuacha sasa na mbaliga zako.
Hiyo miezi nayo wadai 4 nimewasamehe muondoke.
Kwa nyumba gani mama?
Ondokeni. Unaona mama, unaona? Matusi haya, matusi haya.
Nawaambia kwamba muondoke nyumba yangu.
Unaona nini?
Humu ndo mlikuwa mnalala nyinyi.
Kwa nyumba gani?
Nyumba.
Baba, naomba muondoke nyumba yangu.
Waondoke. Ondokeni. Unaona mama? Unaona hilo panga hilo?
Naamini kweli nyie ndio vibaka.
Unajua shangazi yako nilimpenda sana, hakuna kitu alikosa kutoka kwangu, na hakika Mwenyezi Mungu alitujalia maisha mazuri sana, ambao maisha kila Mtanzania anatarajia kuyapata au anafukuzia kuyapata. Lakini huwezi amini, pamoja na kumpenda kote, alianza kunichiti, na sikujua shida ni nini au tatizo ni nini nililomkosea mimi, kwa sababu kama mahitaji yote alikuwa anayapata, maisha mazuri.
Ah! Sandra, hivi kwa nini chakula cha mtu mwingine huwa ni kitamu sana?
Inategemeana na chakula chenyewe.
Hakika wewe ni mwandaaji mahiri wa vyakula vyenye ladha tofauti tofauti, ambaye unajua kupika na kupakua.
Useme hivyo.
Unaona, katika Roho Mtakatifu ndio maana alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu. Hakuja kwa ajili ya watenda mema. Shetani
Kwa shemeji.
Marahaba, ujambo?
ashindwe katika jina la Yesu. Roho ambazo za majini, ndio maana akaja na akafia msalabani.
Chukua mzigo.
Kwa hiyo damu yake tuinywe ili itusafishe kinywa. Sema amen.
Amina.
Oh, karibu.
Karibu mama.
Karibu, karibu, karibu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwema.
Kwema kabisa.
Nilikuwa jaribu kidogo kumpatia neno huyu, lakini nashukuru ameshapiga hatua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi naomba niondoke, ila natakieni mchana mwema. Sandra, baadaye.
Sawa mchungaji.
Karibu sana.
Karibu mmangu.
Asante. Za hapa nyumbani?
Salama.
Mtumishi wa Mungu amefika zamani?
Hapana, na masaa tu machache ndio naona unaingia.
Sawa.
Karibu.
Naona alikuwa anakupa neno la Mungu.
Mume wangu.
Na ubadilike sasa.
Basi sawa, mimi ngoja nikakuandalie chakula.
Kuna shida.
Twende tukamwandalie shemeji yako chakula.
Dada, unaomfanyia shemeji sio vizuri.
Nini wewe?
Ulivyosikia.